Mkuranga mkoani Pwani katika mazishi ya Bwana Mohamed Fungafunga almaarufu kama Mzee Jengua. Tupo na mtu wake wa karibu, atajitambulisha yeye ni nani na tutapata mengi kujua zaidi yake. Dada, habari za sasa hivi?
Safi
Salama kabisa, pole sana.
inshallah.
Napenda kufahamu jina lako na Mzee Jengua ni nani kwako?
Mimi naitwa Mwajabu Mohamed Fungafunga, Mzee Jengua ni babangu mzazi.
Ni mtoto wangapi kwa mzee Fungafunga?
Mimi mtoto wa tano kwa mzee Fungafunga.
Wengine wote wapo pia.
Tuko saba jumla, wengine wapo lakini hapa wengi hapa hawajafika, ila hapa tuko watatu.
Mzee Mohamed Fungafunga ameacha watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Ameacha watoto saba, wajukuu 25.
Na wake wangapi?
Ameacha mke mmoja.
Na wote wamewapata kwa mke mmoja?
Hapana,
Tulikuwa tunapenda kwamba kujua amefarikia Mkuranga ndipo makazi yake au alikuja kwa ajili gani?
yeye mwenyewe anaishi Mabibo, Dar es Salaam, ila alitoka kikazi akaenda Lindi kwa ajili ya kazi zake za sanaa. Kaanguka Lindi siku ya Jumapili, akapelekwa hospitali. Baada ya kumfanyia check up akaonekana kwamba hana kitu kingine zaidi ya pressure. Kumuuma, mimi kama mtoto wake nikamwomba afike hapa kwa sababu kutoka hapa kwenda Lindi kwenda Dar es Salaam ni mbali zaidi kuliko kufika hapa Mkuranga Pwani. Kwa akafikia hapa, akahudhuria hapa, tukawa tumehangaika naye hapa mpaka umauti umemkuta.
Sasa tatizo hasa lilopelekea kifo chake ni kipi
Tatizo kubwa ni pressure na sukari.
na vilimwanza lini au baada tu ya kuanguka?
Pressure muda mrefu ambao alikuwa nayo, lakini alikuwa anaendelea na dozi zake za pressure, ila Jumapili ndo alianguka ghafla na pressure ikaambatana na sukari.
Sawa sawa. Tunapenda kujua hali ya mama kwa sasa hivi, yupo au bado hajafika?
Mama yupo toka Jumatatu tuko naye hapa. Kwa yupo hapa nyumbani toka Jumanne yupo hapa. Tuko naye hapa, anaendelea vizuri, lakini kwa taratibu zetu za kidini haruhusiwi leo kukutana na mtu mwingine, labda mpaka kesho baada ya mazishi anaweza kukutana naye na akazika.
Sawa sawa. Watazamaji na Watanzania na wafuatiliaji wa mashabiki wakubwa wa Mzee Jengua wanataka kujua ratiba maalum ya msiba unaendeleaje leo na siku zilizofuata.
Siku ya mazishi tutakuwa ifuatavyo. Kesho asubuhi saa 4, saa 2 asubuhi tutatoka hapa kwa ajili ya kwenda kuzika Mburahati Dar es Salaam katika makaburi ya City Mburahati, lakini kila kitu kitafanyika hapa. Mburahati wataenda kwa ajili ya kuzika tu. Kwa kesho saa 4 asubuhi watazika katika makaburi ya Mburahati.
Sasa tunatambua yule ni alikuwa msanii na pia yuko chini ya Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA, na wao ndio walikuwa na mamlaka makuu hata ya kutangaza kifo chake. Wao hawana utaratibu wao ambao wamewaletea hapo mpaka sasa.
Kwa kifupi, wametuletea kifupi tu utaratibu wao kwamba wao watakuwa na sisi kesho watakapoongea na viongozi wao wakuu wa sanaa. Tuseme sanaa ina shirikisho lake na rais wake na hivyo. Kwa watakapokaa pamoja, watakapo organize, watajua jinsi gani ambavyo watamzika mzee wao. Kwa leo wamefika, wametupa pole, lakini yote kwa yote tutajua kesho watakapofika, kwa sababu bado hawajakutana kwa pamoja wakajadili, wakajua wanafanya nini kama wasanii.
Basi napenda kushukuru kwa kutumia muda wako na kufahamu machache kuhusu msiba unaendelea. Shukrani.
Asante sana.
Kutoka Mkuranga mkoani Pwani katika mazishi ya Bwana Mohamed Fungafunga almaarufu kama Mzee Jengua. Tupo na mtu wake wa karibu, atajitambulisha yeye ni nani na tutapata mengi kujua zaidi yake. Dada, habari za sasa hivi?
Safi.
Salama kabisa, pole sana.
Inshallah.
Napenda kufahamu jina lako na Mzee Jengua ni nani kwako?
Mimi naitwa Mwajabu Mohamed Fungafunga, Mzee Jengua ni babangu mzazi.
Ni mtoto wangapi kwa mzee Fungafunga?
Mimi mtoto wa tano kwa mzee Fungafunga.
Wengine wote wapo pia.
Mohamed Fungafunga ameacha watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Ameacha watoto 7, wajukuu 25.
Na wake wangapi?
Ameacha mke mmoja.
Na wote wamewapata kwa mke mmoja?
Hapana.
Tulikuwa tunapenda kwamba kujua amefarikia Mkuranga ndipo makazi yake au alikuja kwa ajili gani?
Yeye mwenyewe anaishi Mabibo, Dar es Salaam. Ila alitoka kikazi akaenda Lindi kwa ajili ya kazi zake za sanaa. Kaanguka Lindi siku ya Jumapili, akapelekwa hospitali. Baada ya kumfanyia check up akaonekana kwamba hana kitu kingine zaidi ya pressure. Ndipo tulipomuomba, mimi kama mtoto wake nikamwomba apige hapa kwa sababu kutoka hapa kwenda kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam ni mbali zaidi kuliko kufika hapa Mkuranga Pwani. Kwa akapiga hapa, akaugulia hapa, tukawa tumehangaika naye hapa mpaka umauti umemkuta.
Sasa tatizo hasa lilopelekea kifo chake ni kipi
Kikubwa ni pressure na sukari.
na vilimwanza lini au baada tu ya kuanguka?
Pressure muda mrefu ambao alikuwa nayo, lakini alikuwa anaendelea na dozi zake za pressure. Ila Jumapili ndo alianguka ghafla na pressure ikaambatana na sukari.
Sawa sawa. Tunapenda kujua hali ya mama kwa sasa hivi, yupo au bado hajafika?
Mama yupo toka Jumatatu tuko naye hapa. Kwa alifika hapa nyumbani toka Jumanne alikuwa hapa. Tuko naye hapa, anaendelea vizuri, lakini kwa taratibu zetu za kidini haruhusiwi leo kukutana na mtu mwingine, labda mpaka kesho baada ya mazishi ataweza kukutana naye.
Sawa sawa. Watazamaji na Watanzania na wafuatiliaji wa mashabiki wakubwa wa Mzee Jengua wanataka kujua ratiba maalum ya msiba unaendeleaje leo na siku zilizofuata.
Siku ya mazishi kesho asubuhi saa 4, saa 2 asubuhi tutatoka hapa kwa ajili ya kwenda kuzika Mburahati Dar es Salaam katika makaburi ya City Mburahati. Lakini kila kitu kitafanyika hapa. Mburahati wataenda kwa ajili ya kuzika tu. Kwa kesho saa 4 asubuhi watazika katika makaburi ya Mburahati.
Sasa tunatambua yule ni alikuwa msanii na pia yuko chini ya Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA, na wao ndio walikuwa na mamlaka makuu hata ya kutangaza kifo chake. Wao hawana utaratibu wao ambao wamewaletea hapo mpaka sasa.
Kwa kifupi wametuletea kifupi tu utaratibu wao kwamba wao watakuwa na sisi kesho watakapoongea na viongozi wao wakuu wa sanaa. Tuseme sanaa ina shirikisho lake na rais wake na hivyo. Kwa watakapokaa pamoja, watakapo organize, watajua jinsi gani ambavyo watamzika mzee wao. Kwa leo wamefika, wametupa pole, lakini yote kwa yote tutajua kesho watakapofika, kwa sababu bado hawajakutana kwa pamoja wakajadili, wakajua wanafanya nini kama wasanii.
Basi napenda kushukuru kwa kutumia muda wako na kutupa machache kuhusu msiba unaendelea. Shukrani.
Asante sana.